Nyingi ambazo nimekuwa nikiposti, nilikuwa nikipata K za mingi ni 1K ya views, hata nisambaze video aje ni 1K ya views. Lakini kipindi nimebadili Kicheche wa Kongo nimefikisha donc 100 kilo.
MWK TV, Mwana Wekaya TV. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwenye muda wetu mzuri ndani ya show yetu ya Ukweli Uko Hapa. Mimi nitoka Samba Khan OG, utaratibu ni ule ule. Hakikisha unasambazia ndugu jamaa na majirani na marafiki waendelee kusubscribe, kulike, kushare na kudrop comment huku wakituthibitishia wanatufuatilia wakiwa nchi gani, kwa sababu tupo worldwide. Eh bwana, siku ya leo ndani ya show yetu ya Ukweli Uko Hapa tutapata nafasi nzuri sana ya kupiga mastori kibao, mastori nyomi sana na mmoja kati ya wana comedian ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya comedy mjini Uvira na anajulikana kwa jina la Kambambili. Sasa hivi ameamua kuwa Kicheche wa Kongo. Karibu sana Kambambili, Kicheche wa Kongo.
Baba Sambakano Oji,
Karibu bwana, karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Nimemshukuru Mwenyezi Mungu, ipo kabisa.
Amani ipo. Kwa nini umeamua kutoka kwenye Kambambili mpaka kwenye Kicheche? Hebu jaribu kukaa vizuri.
Maamuzi ni ya mtu peke yake binafsi, kwani akili zikikaa pamoja unafikiria haya. Ukiona njia ya kutoboa tobolea huko baba, weka pige msumari na ukaendeleleo ukoko, kuna matunda yake. Umbwa Kicheche.
Umeamua kujibadili na wakawa Kicheche na sasa hivi unajiita Kicheche wa Kongo. Of course ni profile ambayo kwa upande wangu unaitendea haki.
Asante,
Unaongea kama Kicheche nini.
asante.
Tulikujua kama Kambambili. Sababu ilikuwa ni nini kutoka kwenye Kambambili hadi kuwa Kicheche wa Kongo?
Ya, tumefikiria vingi, haikuwa peke yangu wa kubadilisha jina kutoka kwa jina la Kambambili kujiita Kicheche.
Sawa.
Kwanza sikuanza kwa jina la Kambambili.
Ndio.
Mimi kipindi naanza comedy nimeanza kwa jina la Kitimoto. Kwa Waislamu wanajua.
Kitimoto. Sawa sawa.
Nimeanza kwa jina la Kitimoto, ndio jina ambalo Garatuza amenibatiza. Ila jina ambalo nimejipa mi peke yangu ilikuwa jina la Kambambili. Kipindi namwambia Mheshimiwa Garatuza, bro, nipatie jina mzee, nipatie jina ya Kambambili. Hapana, Kitimoto. Hapo kipindi kile bado nasoma sekondari, sikuwa najua Kitimoto ni nini.
Kitimoto ni nini? Ndio.
Nimefikiria tu Kitimoto ni kitu kizuri. Sasa kipindi Waislamu wakuja kuniambia Kitimoto ni kitu fulani.
Ni kitu fulani ndio.
Akasema siko Kitimoto mimi. Kambambili tu.
Kwa ukarudi kwenye Kambambili.
Nikajitia Kambambili. Ndio nikapambana kwa jina la Kambambili muda mrefu sana. Basi ikafikia tu muda nafika kipindi Kicheche anapangilia kuja huku.
Kuja huku ndio.
Tukakaa na management yangu, imefaa kama siku 4 tunaongea kwenye simu, siku 4 tunaongea leo, kesho anarudia ile swali, umefikiriaje? Ah, bado sijawaza vizuri. Kambambili kipindi kuja kupokea Kicheche tunafikiriaje? Ah, sana nakubali.
Ndio ukakubali kuwa Kicheche.
Mimi nikakubali.
Kwa hiyo management ndio ilikuomba ubadilike.
Imelazimisha. Ah, sana nakubali. Kipindi nakumbuka sasa mnafikiriaje sana mimi kipindi nabadilisha, maana nimekuwa na ukiangalia kwenye YouTube ya kwangu nina miezi kama 3 nilikuwa sijaachia comedy, maana nimeachia comedy ya mimi na Dano no kipindi naunganisha sauti tu, na ukitosha ile kuna miezi kama 6 tena unaongeza, nilikuwa sijafanya kazi. Kama sasa mnafikiriaje nikabadili jina sasa nibaki tu tena nyumbani hivi hivi kipindi muda mrefu siachi kazi? Wakasema sisi tunapanga sasa. Wewe akubali ambayo tunayakwambia, ukiyatimiza, ukiyafuatilia kazi, ukiyatendea haki, kazi zako ziko zinakuja.
Sawa sawa.
Basi kipindi niko hapa sikusema kitu na sikupost kwenye mtandao wangu kuwa naweza kubadili jina, sikupost kuwa na badili. Kipindi nakutana na Kicheche Burundi kwa mara ya kwanza nikayaposti. Sasa ni picha niko naye hapa. Donc nikaona watu wengi, Bongo tumekuona jana bana, nimekuwa saa 10 nimekuwa hapa Uvira.
Ilikuwa editing ile.
Saa 10 nimekuwa Uvira, lakini wakuja kuniona 19, yani saa 1 za usiku. Wana niko na picha na Kicheche. Ah, huyu jamaa tumemwona hapa, imekuwaje tena yeye na Kicheche? Hii ni editing.
Watu wengi wakanifuata kwenye comment. Wa kwanza nakumbuka comment ambayo nimesoma ya kwanza ni mtangazaji London Israel. Ndio comment yake ya kwanza hii ni nani, ni editing, Kicheche yuko Burundi.
Ni editing.
Oh, Uvira wapi na wapi umejibandika. Sikuyafuatilia sana maana nilikuwa sijapost video. Nikaona kama watu wengi wanafuatilia ni editing, ni editing, editing.
Kwa watu walikuwa waamini kama uko na Kicheche
Kweli kweli. Ni editing, editing. Ikafika saa 3 za usiku. Nikaposti video kwenye TikTok, kwenye Facebook, kwenye YouTube. Niona watu wengi wanaifuatilia sana. Titi wanafuata. Maana kwenye video peke yangu nimejitambulisha kwa mimi ni Kicheche wapi,
wa Kongo.
na kipindi utakuja Kongo utakuta wengine wanawake. Tukaongeongea tu naye hapa hivyo story story. Na watu kiwote wanafuatilia sana. Nikabadilisha kwenye YouTube ya kwangu, TikTok nikabadilisha, nani Facebook sikubadilisha. Watu wakaendelea kufuatilia sasa. Nikaona bro, nimefanya TikTok ya kwangu. Nimefungua na video nyingi ambazo nimekuwa nikiposti. Nilikuwa nikipata K za mingi ni 1K ya views. Hata nisambaze video aje ni 1K ya views. Lakini kipindi nimebadili Kicheche wa Kongo nimefikisha donc 100 kilo. Si kwa Kifaransa Kiswahili safi ni vigumu sana.
5 kilo ndo kwa Kifaransa. Kwa Kiswahili ni viewers la 100,000.
100,000 kwa siku kama mbili. Una hapa ndapenya hapa. Na comment nyingi zikakuja, tunahitaji kukuona na wewe, tunahitaji kuona na wewe. Kaa kimya. Baada ya siku mbili nikaona mwingine Kicheche wa Kongo tena. Inakuwaje?
Tunakuwa wengi.
Tunakuwa wawili, wawili kwanza pale. Baada ya siku kama 6 nikaona mwingine wa Kongo.
Wengine Kicheche wa Kongo.
Mimi nikafikiria kuwa nikaona sasa kuwa kumbe kuna brand kubwa hapa. Maana mimi nimefuatilia Kicheche wa Mchongo sana. Nilikuwa nikifuatilia Kicheche lakini sio sana Kicheche wa Mchongo nikafuata, nafuata huyu jamaa, nafuata. Sema ni kujipa sasa bidii na muda. Watu ambao waliojua kwa jina KAMBAMBILI wasivunjike moyo. Maana uwai ni ule ule. Mimi sijafariki.
Sawa.
Aliyekuwa KAMBAMBILI ni mimi, aliyejiita Kicheche wa Kongo ni mimi, yani mwili ni ule ule, ubunifu ni ule ule. Kwa wakiniita KAMBAMBILI, wakinialika sehemu kuja kama KAMBAMBILI, nitayafanya, nitayatendea haki. Wakiniita kama Kicheche wa Kongo, nitayatendea haki. Wakiniita kama Tony, nitayatendea haki.
Sasa na baada ya kukutana na Kicheche, Kicheche mwenyewe alikuambieje baada ya kujitambulisha kama Kicheche wa Kongo?
Cha kwanza siwezi nikasema uongo. Cha kwanza nasema dogo sura anajiita Kicheche wa Kongo, lakini kwenye stage utakufinika.
Kwenye stage nitakufunika.
Kwenye stage kuna wengine watakuja watakufinika.
Kuna wengine watakuja watakufunika.
Hiyo ni kauli ya kwanza ambayo imeniambia. Nikamwambia mzee hapana, sijaaminia. Kicheche kwenye stage ameniita mara 3. Hauwezi ukaelewa, aweza kukubali. Maana nimeyasikia ameniita ya kwanza nimeweka kwenye mlango, maana mimi nimebakia sana kwenye mlango. Maana hata simu yangu ambayo ningecheza hapo kwenye stage
Stage ya wapi? Kwa sababu aliperform sehemu tofauti tofauti, Burundi, Uvira, sawa.
Uvira ameperform pa sehemu moja. Maana mimi nimekuwa nasimamia ya Uvira.
Sawa sawa. Twende.
Nimekuwa kwenye mlango sana. Sasa kipindi akaniita kwenye stage.
Alikuwa anakuita Kicheche wa Kongo.
No. Kuna gisi ambayo tumeyapanga. Sasa akayasema ya kwanza sikupanda kwenye stage. Ya pili sikupanda kwenye stage. Kisa imekuwa nini? Hii kofia nimeacha kwenye chumba chake huko hotelini. Sasa mimi nikafikiria kuwa nimeweka kwenye begi yangu. Sasa kipindi niko kwenye show, naenda kufungua kwenye begi sioni kofia. Nafungua sioni kofia. Basi nikasema nikachukua tu simple. Nimekuja kupanda kwenye stage nyuma, akaniangalia akakwazika kwanza. Ukiangalia video ni kipindi mimi napanda kwenye stage, mimi nacheka lakini yeye sura yake kwenye hiyo video amekwazika.
Kama amemind fulani hivi.
Nikamwangalia, nikapuuzia, nikasema basi. Geka kwazika nitafanyaje? Kimya tu. Wakaanza akasema, wa pili akasema, ukiyafuatia video watu wote ambao wamepita kusema sura Kicheche, amekuwa akipitisha huyu ananiacha mimi. Akapitisha huyu ananiacha mimi.
Alikuwa anakuacha kwa nini?
Amekuwa anaacha kwa sababu amekuwa anajua kwamba mimi nitasema kama yeye.
Vile vile. Sasa dogo Kamba ya Serumu ni dogo ambaye amefanya vizuri kweli kwenye sauti ya Kicheche.
Kwa yani alikuwa anapisha watu ambao wanasema kama yeye, wanafanya comedy kama yeye, wanaoigiza kwa sauti yake.
Ndio unafanya comedy ambao unasema kwa sauti yake, wanaigiza kwa sauti yake. Kamba ya Serumu kiukweli siku ile akafinika. Akasema kafanya vizuri zaidi yangu.
Kwa akafanya vizuri.
Kipindi mimi nimesema sababu ya uchoko wangu kwenye pita pita zangu mule na visirani vyangu sikuyafanya vizuri siku ile. Na nikayakubali. Na nikakubali matokeo ya kushindwa.
Ukakubali matokeo ya kushindwa
Na kipindi tumefika kwenye kule kwenye chumba yake ya kwenye hoteli.
hotelini hapo.
Swali yake ya kwanza, mimi simekwambia ukifika kwenye stage utakufinika. Unanisikia? Niambia mzee acha yapite. Ndio gisi amekuwa. Hivi Goma tena utakuja? Nikamwambia mzee muda wangu ni mdogo. Maana na kazi nyingine kabla ya comedy, kabla hizi za mashow na nini, na kazi nyingine ambazo nazisimamia. Sasa siwezi nikatembea tembea tu Goma wapi bila mpango. Kaambia sawa, haina shida.
Kwa hiyo mawasiliano yako sasa hivi wewe na Kicheche yakoje?
Haya, karibu sana.
Mnazungumza vizuri?
Muda wote, hata muda huu nikimpigia akiwa on napasha kuduka.
Kuna muda unatamani kutoka tena kwenye jina la Kicheche kwa sababu Kitimoto, Kamba Mbili, saizi Kicheche wa Kongo, unaweza tena ukabadili jina la Kicheche wa Kongo?
Fally Ipupa na jina ngapi? Zikiwa zinaongezeka zinaongezeka.
No, Fally Ipupa ni Fally Ipupa. Kuna AKA.
Aha.
Anaweza kawa sasa Dicap la Merveille, le Bibe, the World, le Gichichi, hazibadiliki kwenye identity yake.
Wow. Yeah.
Ukienda kutafuta page zote utaandika tu Fally Ipupa anakuja, lakini wewe unabadili na majina kila kitu.
Anaziongeza tu Fally Ipupa. Yeah. Mimi nimebadili, kuna kitu ambacho nimekitengeneza. Na kwa vipofu wengi watayaona kuwa nimefanya makosa. Vipofu wengi wameona kuwa nimefanya makosa. Lakini sisi na management ambayo tumeyapangilia, tuko sahihi. Maana naweza kukwambia process kidogo, mimi kujiita Kicheche na mimi kujiita Kamba Mbili. Utofauti. Niko Kicheche baada ya miezi kama miwili na mbili nadhani haijenea vizuri. Mimi kujiita Kicheche wa Kongo. Ila nimeshaalikwa kwenye matamasha zaidi ya 4
Kwa ajili ya hilo jina la Kicheche wa Kongo.
kwa ajili ya ile jina la Kicheche wa Kongo. Nimeshaalikwa na Watanzania na sehemu nyingine, na ninaandaa show yangu kwa jina la Kicheche wa Kongo. Toka niko Kamba Mbili na ilapa mbele ya watu wote, sikuwahi kufanya show yangu.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba
So nimefanya limoja Kampala, lakini tumefanya kwa tumekuwa kundi, mimi nimekuwa kiongozi, lakini haikuwa show yangu.
sawa. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwa jina la Kicheche ndio limekupa mafanikio makubwa zaidi ya Kanda Mbili.
But of course naweza kusema ndio. Maana kwa muda kidogo ambao najiita Kicheche wa Kongo, kuna difference kubwa. Samba tudanganyane, tunajuana katika Uvira. Toka niko Kamba Mbili sijawahi kualikwa kwenye kermesse. Mimi kujiita Kicheche wa Kongo baada ya kama siku ngapi nimepigwa simu na zangu kitani kazi bwana kuja basi ukatuchekeshe huko za kwako hizi.
Kwa hiyo unaamini ni kwa sababu umebadili jina au kwa nini usiamini kama ni huu ndio ulikuwa ni muda sahihi wa wewe kufanyiwa hivyo?
No. Nimekuwa Kamba Mbili lakini hawakunialika. Tulikuwa tukifika mwe tunafanya story, tunatumia pombe zetu, tunafanya hicho. Hakuna kenye wataniambia kuwa tunahitaji wewe, tunahitaji ufanye hivi. Hapo hakuna. Lakini kipindi nimebadili tu, kuja tusaidie mzee. Nahitaji ili hii karakta kuja utufanyizie.
Sawa sawa.
Nimekuwa sijatokea niko Kamba Mbili mpaka sasa nilikuwa sijavuka boda kwenda Burundi kwa sababu ya show. Nilikuwa sijavuka kwa sababu ya sasa nimekuwa invité kuja kama Kamba Mbili kwenye sherehe tofauti. Nimeshaalikwa mara pili Burundi.
Hivi kuna watu ambao wanapingana na wewe unavyojiita Kicheche wa Kongo?
Wengi.
Okay.
Wengi sana.
Unawaambia nini? Neno moja tu kwa wale watu ambao wanapingana na wewe unajiita Kicheche wa Kongo.
Mbo watakuja kuyaona matunda yake donc na umekucha. Kwa maana Kicheche sio msanii wa Uvira, sio wa Tanzania. Kwa sasa ni wa East Africa nzima, anakubalika. Tukienda na nje ya East Africa, maana mimi pekee kujiita Kicheche wa Kongo nimepigwa simu na watu wa Amerika na namba ninazo, kuwa tunahitaji kuja kutufanyizia.
Umepigwa simu au umepigiwa?
Nimepigiwa simu. Nimepigwa simu kuwa tunahitaji Kicheche. Mimi ndo nimemleta, akanitumia picha na mapicha za yeye na Harmonize. Mimi nimemleta Harmonize hapa Amerika kwa hizi show zake, nahitaji Kicheche nafika Amerika.
Unasikia mzee? Kwa jina kujuta nani? Kicheche wa Kongo.
Kicheche wa Kongo. Wewe ukafanyaje selo deal ilivyokuja?
Hadi nilipofika na napata management ya kwake. Si ya kwangu. Hiyo sio ya kwangu.
Sawa sawa.
Tusitumie tamaa mbaya.
Hapo hapo kwa Kicheche. Kuna malalamiko yalikuja chini kwa chini. Leo naomba utuambie ukweli. Kwa timu iliyomleta Kicheche walitoa hela za media, kwa sababu wewe vile vile upo kwenye timu ya watangazaji wa Uvira. Pesa zilifika kwenye mkono wako ukatimka nazo. Hizo ndo habari zilipo.
Bo, hizo habari sio za kweli.
Zilizo of course.
Mimi nina moyo kwanza ya utangazaji.
Ni kweli ulipewa hela na management iliyomleta Kicheche?
Hapana. Hapana.
Ilikuwaje sasa?
Bo, ni historia ndefu.
Hebu ifanye kwa ufupi.
Nitaifanya fupi. Aliyemleta Kicheche kwanza, mtu wa kwanza kumuhusisha Kicheche kufanya show. Tokea Kicheche akue Kicheche, amekuwa dogo brother Smalto.
Smalto hapa.
Unasikia?
Yeah.
Ndio mtu wa kwanza kuandaa show ya Kicheche na ilikuwa ya Kongo. Lakini ukishafuata kwenye kalenda yake ya kwanza imekuwa nini? Burundi. Sasa Burundi ndio imekuwa ya kwanza kumtafuta Kicheche. Lakini hawakufanyikiwa kumpa pesa mbele. Walikuwa wakipanga wanaenda hivi, na Kicheche muda mwingi haongei kwenye simu. Ukimtafuta Kicheche sana ni saa 2, saa 3 ndio mnaongea kwenye simu kivizuri.
Za usiku, za mchana.
Za usiku, za usiku. Maana iko busy sana, mchana wote iko busy.
Anashuti shuti.
Lakini muda wake mwafaka kabisa na usiku Kicheche yeye pia yuko kwenye simu ni saa 2, saa 3 kupanda. Sasa Kicheche kipindi wakati ukimtafuta akapana namba ya management Burundi. Wakafanya management yake. Sasa Kicheche nani Smalto kipindi ametoa pesa zake ni kama vile wakatia moyo kwa Smalto. Wakasema kuwa wewe dogo, hata kama uko mdogo lakini umetufanya kuwa kikubwa. Maana show yako ya Kongo sasa hii ni kama vile gumzo. Watu wanaongelea kama kitu kikubwa sana. Tunahitaji wewe kama gisu umeyafanya pale tusaidie sasa kwa kwenda Burundi kuconfirm show ya Burundi.
Wewe huyo.
Yeye Smalto.
Yeye Smalto ndio.
Smalto akasema kuwa kwa gesi unanisaidia Uvira, siwezi nikaenda peke yangu. Tukaenda mimi na Smalto, na maana kundi ya Smalto imekuwa ya watu watatu ambayo imeita Kicheche Kongo. Ni kundi ya watu watatu. Kumekuwa Smalto, kumekuwa Serafino, kumekuwa na Ernest.
Kwa sababu hapo wewe umeingiaje sasa mpaka watu wanasema kuwa umekula hela za watangazaji?
No, mimi kwa jina sasa. Kwa jina kubwa na kwa kuona kuwa mimi ndo nimekuwa karibu na watangazaji. Maana kipindi wameni introduce kwenye
Kwa sababu kuna kipindi wewe ulileta taarifa, bwana, tumeongea na Smalto 1 2 3, watangazaji wapinga.
na audio ninazo. Na audio ninazo.
Tuambie tu in short ilikuwaje?
Imekuwaje? Sasa Smalto kama
Baada ya Smalto kukutuma kwa watangazaji, akakupa hela.
voilà.
Watangazaji wakataja pesa wanazozihitaji. Smalto akakupa hela. Ile hela haikurudi, haikufika kwa watangazaji. Si ndio hivyo?
Hiyo pesa haikutoka kwa mkono ya Smalto.
Ilitoka kwenye mkono wa nani?
Haikutoka.
Kwa hiyo hela hawakukupa.
Ile pesa haikutoka.
Kwa nini haikutoka wakati washakutuma kwa wengine na watangazaji kwa ajili ya pesa?
No, kipindi unajua ndio maana Kicheche kila interview zake yuko anazifanya. Akifanya show hata nimesikia hata kwa Rayvanny Goma. Amesema kuwa wa promoter ndio wamefanya kitu kibaya, kitu kibaya.
Ndio?
Kwa nini? Kicheche nani promoter ambaye amekuwa anasimamia show imekuwa Smalto ambaye amesimamia kila kitu. Lakini Smalto kayaweka kwenye kichwa changu. Sema wewe nisaidie. Brother zangu nisaidie kwa hii. Unasikia mzee? Kipindi nasimamia kitu, nikimlomba nisaidie na pesa sasa za kufanya hivi. Ah, nipe hivi.
Smalto huyo sasa.
Smalto. Nipe pesa za kufanya hivi, anabeba hivi. Kuna kipindi tumekorogana naye Smalto. Kipindi Kicheche anatoka Goma, anatoka
Baraka Misisi.
Baraka kufika Misisi. Kicheche hajafika Misisi. Baraka show imekuwa mbovu. Sasa kofia ya Kicheche imeanguka. Sasa inabidi wafanye jitihada nyingine kusudi apate nyingine kofia.
Kofia nyingine ipatikane kwa sababu ndo brand yake ile.
Maana hata kama amefika hapa imekuwa prepare, yani ilikuwa prepare akuje kwenye aanze na karnavali kwanza kufika yake Uvira. Watu wajue kama yuko tayari Uvira. Lakini kupitia na jitihada hana kofia, sasa nikatembea. Tumejibizana hata vibaya na Smalto kipindi kile. Kofia kwanza ya kofia.
Kwa ajili ya pesa. Sasa issue ya kofia inakujaje? Sisi tunataka tujue issue ya pesa.
Nakwambia sasa hivyo.
Pesa zimekuliwa na benye nazo benyewe. Smalto yeye mwenyewe hakutoa pesa za media.
Kwa sababu Kicheche alipofika hapa, ngoja nisikilize.
Aha, hapo.
Kicheche alipofika hapa, hakupita, hakufanya interview na media yoyote. Radio sijui nini.
No, Smalto kaya mezea.
Yaani
Alafu kayasema kuwa Kicheche ni brand kubwa. Atapita kote ambako anajisikia na akifika wenyewe watajileta. Hii ni kinywa Smalto mwenyewe, yeye mwenyewe.
Na hawakwenda.
Wamekuwa.
Hawakufanya kwenda kushuhudia event na kufanya, tunasema kufanya kazi, kwenda kuona na kufanya kazi ni vitu viwili tofauti.
Walikuwa kufanya interview. Walifanya kazi hapo waliojisikia kufanya kazi, maana kuna media ambazo zimejitolea kusema kuwa watafanya benefit
Radio, mtangazaji wa radio gani alikuwa pale na akafanya interview na Kicheche?
wa kufanya interview, maana mimi nimeweka kwenye mlango kwanza. Ukiniambia media ambayo imepita, nadhani watangazaji wote ambao walifika waliingia kwa bure. Lakini kauli mbovu ambayo brother yangu Smalto ametumia, amesema kuwa na wa media wasifike.
Ndio hiyo kauli ilikuja. Hiyo kauli ilikujaje kwanza?
Imekujaje kupitia aseme hamkunisupport kipindi cha matangazo, sasa sihitaji tena msaada wenu.
Yes, alituma mtu kwanza, bwana nataka tusikilizane kwa ajili ya matangazo.
Sasa kipindi wanaamini kamlomba pesa, ndio kipindi napanda Bukavu kwenda kusikizana, maana umesikia show za Kicheche zimekuwa mingi, ndio kipindi nasikizana kwenye show ya Bukavu.
Ndio.
Maana show ya Bukavu imekuwa kwenye partner ya yeye peke yake. Sasa kwenda kusikizana na show ya Bukavu ndio ikamupanda Bukavu kanikoroga, oh subiri subiri, na message nazo, subiri subiri subiri,
Kwa sababu kwa hiyo Smalto hapo unamuonaje sasa kwenye hiyo issue? Kwa sababu hapo unavyoongea watu walikuwa wanajua kama wewe umekula hela, lakini umeweka wazi hapa. Kwa hela ilibaki kwa Smalto, na Smalto ni kama amedharau
Hakutoa pesa yoyote kwa media, hakutoa pesa yoyote, akatoa kauli watangazaji wote.
kwa media na akatoa kauli chafu ya kusema wasije kwenye kwa sababu hawakunisupport.
Na ukimuuliza hata nani huyo Spider, ukamuulize hii kauli kabla show haijaanza, mimi nimekwazika. Nimekwazikia nini? Kauli ambayo imeendelea na watangazaji wasikui, maana kunisaidia kitu. Na ndio imekuwa kisa kubwa ya mimi kubaki kwenye mlango. Nimesema mimi nina damu ya utangazaji kwanza. Na yapenda sana. Sasa itakuwaje waambiwe watangazaji wasifike kwenye show?
Watangazaji.
Ikaniluma mimi nikasema na vya kucheza, maana hata sini zangu ambazo nilikuwa nimepanga nitacheza kwenye stage sitacheza. Lakini kusiwe mtangazaji ambaye atafika hapa arudishwe.
Kwa hiyo ikabidi uende kukaa mlangoni ili wakija
Nikabaki mlangoni ili wowote ambaye atakuja ameona huyu ni msanii. Sikukana kwa sababu ya maana haikuwa tu kwa sababu ya msanii. Choo imekuwa mbovu sana. Haikuwa sababu ya msanii tu. Imekuwa sababu hata akasema na hata na kama na msanii ambaye sikualika asije, sikualika.
Kwa watangazaji na wasanii.
Kwa wasanii ambao sikualika asije. Ikaniuma sana, akasema na kwenye maandalizi ya kwenda kuperform sijahitaji. Nitabaki kwenye mlango, msanii wowote, producer au mpiga picha ataingia. Nimebaki kwenye mlango. Na sasa ni Mati Hamisi kwa muulize. Nimempigia simu siku ya show. Mzee, mbona hukuji kwenye show? Asubuhi, mzee utakuja kwenye show? Nitakujaje bila aliko? Maana hata aliko kuna ambaye alipewa aliko. Nitakujaje kwenye bila aliko? Nikamwambia mzee, mimi ndo naona mlango. Wewe kuja. Umeshatesekea sanaa ya Uvira. Kivipi tu aanze kukusumbua, si utalipa mlangoni. Nani hata nimeshangaa kuna mzee ambao wa RTNC amemfia, sisi kumtaja jina. Haya, sijawahi kumuona hata kwenye event yoyote mimi eti angia kufanya reportage. Kuja kuona na shida ya RTNC akakuwa huru wa kuingia. Kuna wengine siwezi kusema tena majina, wote wamefia kwenye mlango.
Na ambao mko nao kwenye muungano wenu wa watangazaji
Wote kuna wawili ambao wameingia, maana majina sitayataja, ila wawili nimeona kuna wa kike mmoja na wa kiume mmoja ameingia kabisa kwenye mlango, lakini wengine hawakuja.
ni wa kike wa kiume? Sasa. Kwa hiyo Smalto bwana alizarau watangazaji wa Uvira kwa lugha nyepesi.
Ndio.
Sawa sawa. Na mawasiliano yako wewe na Smalto yakoje kwa sasa?
Na yako safi.
Mnazungumza vizuri?
Safi, maana kuna kipindi unaweza kukwazika. Mimi waga sipendaki kuachana mtu kiubaya sana. Hata media ambazo natumika nazo. Na kutaka na kuazika muda ikifika tu na kazi zangu nyingine ambazo zinaniumisha kichwa. Maana kwa muda huu naandaa sherehe zangu, naandaa vitu vyangu na vitu vingi ambavyo navipanga mbele. Sasa ni kwa sana ujua nini? Juu ya pesa. Pesa mimi naona kama vile ni kitu ambacho kinaweza kikavunja urafiki kiurahisi, kikavunja undugu, kikavunja vitu vingi. Sasa mimi sitiaki pesa mbele kuliko mahusiano. Unaweza kunikorofisha, nachukua simple tu.
Na maisha yakaendelea.
Inaendelea bana, kesho tena atanihitaji.
Sasa.
Maana kuna baada ya hiyo show Amenitaji kwa vingine. Nahitaji kufanya hivi, tufanye na ni simple tu, ni simple tu.
Na mnafanya. Na maisha lazima yaendelee.
Endelea tu.
Sawa sawa. Kuna kitu ambacho naomba tumalizane nacho. Uliwahi kuwa paparazi na watu walikuwa hawajui kama wewe ni paparazi. Kitu ambacho kilifanya watu wajue kama wewe ni paparazi baada ya kumdhalilisha legend Aliasi. Baada ya kumdhalilisha Aliasi kwa kuposti nyumbani kwake nini vitu zagara zagara, unajua mwenyewe ulichokifanya. Ni kitendo ambacho watu walikilaani sana, mpaka sheria ikaingilia kati, ambako Aliasi alienda kituo cha polisi, sijui ukalazwa kituo cha polisi kama siku mbili hivi na Mati mwenyewe mhusika. Hii kitu ilikuwaje? Kwa sababu ulijificha kwanza au kutaka watu wakujue, na mwisho wa siku ukaenda fanya vile ulivyofanya kwa Aliasi. Kitu cha kwanza nataka kujua ujasiri wa kwenda kupiga picha kwenye chumba cha legend Aliasi, msanii nguli wa hip hop, kwa kumdhalilisha vile. Ulikuwa kwenye moment gani mpaka kwenda kufanya kitu kama kile?
Ningejua kwa maswali haya singekuja kwenye hii interview. Sisi tumekuja kuelewa maswali ya kicheche. Sasa unakuja kwenye paparazzi.
No, tuna lazima vitu vyote vigusiwe.
Bo kwenye paparazzi. Nimekuwa mwehu sana.
Ulikuwa mwehu.
Nimekuwa kwenye mfuke muda mrefu sana. Na siwezi nikasema kuwa wote walikuwa wanijui. Kulikuwa yani watu ambao wa moyo ya kufichika, ya kujua ni fulani lakini wanakaushia.
Wanakausha.
Sio wote walikuwa wanijui. Na sio wote walikuwa wananijua. Maana kuna wengi walikuwa wanasema inapaswa kwa tu ni wewe. Unatumika na mtu fulani. Naambia mzee, simu yangu hata naweza kukupatia hata muda huu. Hamna konti ya paparazzi. So WhatsApp. Konti zote naweza kuambia, nilikuwa nikipost navuta. Nilikuwa na simu yangu ambayo naandikiaga mambo ya paparazzi. Maana nilikuwa na simu mbili. Nilikuwa na hii simu ya mkononi kama mabutoni nilikuwa naandikia mo hizo taarifa. Sasa kipindi naandika alafu ile message naituma huku ndio na post. Yaani nayapangia kule, blow mastiki na kitu kuongezea huku, lakini tuwezi kwa tuonekana niko naandika hapa kwenye kasimu kadogo naona tu jamaa yuko tunaandika.
Na mtu asikufikirie.
Wewe concentrate tu. Sasa dakika tusukumia tu huku hivi mimi nikuposti na content nayavuta. Hata marafiki yangu wa karibu kuna wengi ambao walikuwa hawajui.
Sasa kwa Aliasi sasa.
Yeah,
Kwa Aliasi sasa kwenda.
ndo nimeyapenda hiyo maisha. Sasa ikafikia muda nikaanza kosa time pekee amani. Kosa amani kwa kivipi? Nilikuwa nikifaa siku moja, siku mbili siposti. Comment ambazo nazikuta. Baba mbona unapunguzia? Baba mbona? Baba mbona? Mimi kitu ambacho nimekuwa nakipangilia, walichokifanya sasa ni mapya Uvira. Kitu ambacho nimekipanga kwa paparazzi, walichokifanya ni mapya Uvira.
Yaani ninachotaka kujua ni ujasiri ulioupata wewe kwenda mpaka kwenye chumba cha legend Aliasi Mwana Mboka na kumdhalilisha, kwa sababu ni kitendo ambacho kiliwakasirisha wasanii, wadau, yani kila sekta ambayo inahusika kwenye hii burudani.
Na kwanza naweza kusema siku ya posti reality ni kitu ambacho kimekuwa. Reality yuko kwenye moyo wangu kiukweli.
Kwa chumba chake ulikikuta vile.
Kivi jinsi nilivyokikuta, nimekuta vile, lakini kenye nimekuta na kenye nimefikiria kwa kuposti kiko kwenye moyo wangu. Lakini kenye nimeposti kimeonekana kibaya sana. Naweza nikasema Aliasi kipindi kile na mpaka sasa ni best sana. Ni yeye peke yake ndiye akanipa funguo, nikaenda kwenye kuzagamuaji nikazagamua. Baada ya kuzagamua
Wewe una mke wewe? Wewe una mke na watoto?
na mke. Nimekuwa kwenye mambo ya ujana na mke.
Sawa. Sawa sawa.
Sasa kipindi kwa kwenye uzagamuaji wangu
Kwa wewe uliendaga kwa Aliasi kuomba geto.
tumekuwa kwenye nani kule Amapiano Beach. Na wademu hapo tunachangia changia. Nikaachia Aliasi hapo. Aliasi nikamwambia anafikiria kwenda kwenye hoteli huku Kavimvira. Tulipo hoteli kwa nini?
Na mimi na geto.
Na ndigeto hapa karibu, chukua funguo. Nikachukua funguo, nikachukua pikipiki tukaenda. Adem tuko ndani, baada ya masaa kidogo, kaambia nisubirie nje.
Ukamwambia demu akusubiri nje.
Maana nimekuwa sikufanya kitu na yule demu. Maana sikufurahia tena kipindi nafika mule hamu mazingira ya kunifurahisha, hamu zikakatika.
Mazingira ya hapo unatudanganya. Hapo unatudanganya.
Ni mimi peke yangu, ni moyo wangu sasa, mimi na Mungu wangu.
Wewe baada ya kuzagamwana na huyo demu, wewe umetuambia hapo umezagamwana naye.
Sikuzaga mwaka. Sikuzaga mwaka, sikuzaga mwaka.
Ulizagamwana naye hapo huwezi kutudanganya. Tushajua wewe ni msaliti, una mke wako lakini ndio baada ya kumaliza kuzagamwana na huyo demu, ukamwambia demu nenda nje ili upate nafasi ya kupiga picha.
Na mke wangu.
Kwa sababu ngoja, Aliasi alisema hivi, Aliasi alisema kwamba Kuna vitu vingine yani ulibidi ufanye vurugu mle ndani, usambaze vitu hovyo hovyo ili upate jinsi gani ya kupiga picha, kwa sababu chumba chake hakikuwa vile.
Asante, asante, twende hapo. Mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na hapa ngoja, hapo nasema baada ya kuzagamuana ukamwambia demu atoke nje, kwa nafasi hiyo ndio ulipata ya kusambaza vitu ili upate jinsi gani ya kupiga picha.
Asante. Kama ni hayo yanajijua. Baada ya kuzagamua na yakubali basi kusuga na yasema.
Ukamwambia demu atoke nje.
Demo katoka, kapiga picha. Sasa picha gani ambayo itakuwa uthibitisho
Kama nilikuwa umu. Kao wewe ulikuwa unatafuta uthibitisho wa nini?
kama nimekuwa humu?
Kama nilikuwa kwa Aliasi au kutaka kumwa.
Kama nimekuwa humu mwa Aliasi. Ukusudi wa yakubali kuwa nilikuwa kwa Aliasi. Nikapiga picha.
Kwa nini Yesu ndo alikupa ufunguo lakini?
Ano, unajua nimekuwa kwenye mfuke. Yaani ni mtu ambaye hajulikani. Itakuwaje sasa Yuda katoka kusudi akafika kwenye nyumba ya Aliasi? Ndo nikayabuni.
Kakupa ufunguo kwa mema, kwa kukusaidia ukamalize haja zako.
Ndio.
Alafu wewe unatumia nafasi ile kumdhalilisha.
Sasa mimi nimeyakataa. Nimeyakataa, si nimekuwa msaliti.
Sawa.
Yuda aliyesaliti.
Sawa.
Nimesema nimesaliti hata msanii wangu na msanii ambaye kakangu anamsupport King Knife.
King Knife.
Kuna mengi ambayo nimepost yake vibaya.
Hata mke wako hapo tayari umeonyesha kwamba umemsaliti. Kwa tuone ajabu kwenye usaliti.
Sasa kwenye kwa mke na saliti sasa kwa rafiki, kwa msanii.
Itakuwa msanii? Haya.
Kipindi kile nikapiga picha, nikapiga picha chi. Mbele ya Mwenyezi Mungu nikasema siyafurahii mazingira.
Acha nipige picha
Cha kwanza mbele ya Mwenyezi Mungu nikampigia management wake
kabla ya kuposti.
kabla ya kuposti. Akadecroche. Sikutuma sauti kusudi asisikie sauti ya kwangu, nikakata. Nikamwambia ni Yuda. Mambo vipi? Poa. Mzee. Hivi mahusiano yako wewe na Aliasi ikoje? Nadhani message nazo mpaka sasa. Poa. Nikamwambia mzee, mbona kitu ambacho nakuta kwenye kwa Aliasi sio vizuri sana. Hali yake sio nzuri. Imekuwaje? Nikapiga story, reality ya story. Unaonaje? Akaniambia subiri nitakujibia. Ndio jibu yake ilikuwa ya mwisho. Subiri nitakujibia. Maana saa hii hatuko vizuri na Aliasi, subiri nitakujibia. Baada ya siku moja, siku mbili, nikaposti.
Kimya. Ikabidi uposti.
Alikuwa wa kwanza kureact kwa manager yake. Umefanyaje? Mbona ukamwambia kujibia? Bado hujampata Aliasi. Kaambia maji yakimwangika hayazoleki.
Hayazoleki. Sasa
Aliasi aka bo rimere zikaanza ti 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 ti. Kwa nikakosa hata amani.
issue mpaka kituo cha polisi. Break ya mwisho.
Bado kituo cha polisi. Kosa hata mpaka na amani. Mimi sikufungwa. Bro, sikufungwa.
Hukufungwa ndo nini?
Sikufungwa kwenye jela.
Hukufungwa jela, mimi nilifika pale na kuona uko sero.
Nimekuwa hapo mimi kabla sijafika hapo nimeitwa. Kabla sijafungwa nimeitwa na mtu, tunakusaka. Tunawatafuta watu hawa wanne. Walikuwa wanatafuta mimi, Mati, Ramakeli na jina lingine moja hivi si haikukuwa kwenye mandai kwenye search yetu, kitu kumekuwa wanne kwenye avis de recherche. Tunawasaka.
Lakini wa kwanza alikuwa ni Mati.
Sasa jiandae kwa kukwepa haya.
Alikupigia simu ni nani?
Siwezi kumtaja. Maana si paparazi. Paparazi na wengi. Wamekuwa wengi sana.
Baada hapo ukasema mimi siwezi kukimbia.
Siwezi kukimbia kesi. Kesi ya Aliasi mimi niko nini? Ti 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 ti. Mati kakaingia ndani. Hata na message nitakuonesha ya Mati yuko ndani.
Na Mati alikamatwa ili akutaje wewe. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Subiri. Ndio.
Mimi najua kweli.
Mati ameshakuwa ndani. Mimi nikamwandikia Mati. Nasikia huko kwenye kituo cha polisi. Ni aje? Kanjibia ndio niko ndani nakuja kuyazima. Maana moto anazima kipindi inaanza kuwaka. Nikamwambia safi. Ila mimi naogopa polisi. Sipendi sana kuingia kwenye polisi. Mati akaniambia vumilia tu yatakwisha. Baada ya masaa saa 2 hivi. Roho mimi nimetoka kazini, roho inaenda mbio sana. Nikasema bro, hivi nina pesa, acha niende kwa Aliasi. Tuyaongee naye chini kabla ya kuja kwenye isho kwa polisi.
Wakati issue ishakuwa polisi.
Kabla ya polisi tuyamalize. Nikampigia Petro. Kama Petro ni aje po? Unasikia kesi jinsi iko? Iko aje?
Mati wanamfunga. Sasa iko mbona nimeona picha ya Alias, maana siku ile ambao wanafunga Mati, Alias kaposti picha yuko Bujumbura. Na mimi naona Alias yuko Bujumbura. Kichwa iko kama vile nachanganyikiwa. Nikatoka kwenye kazi, nikaenda kwenye kule kwa Alias. Nikamsaka sikumpata. Tumekuwa na kuku boy, nikauza vocha. Kama Mati, mimi niko Kasenga sasa. Na niko kwa yuko ndani.
Muda huo unampigia Mati yuko wapi? Yuko ndani na simu?
Ndio. Sio wenye pesa zao.
Mati ana pesa.
Haujui.
Kwenye hizo pesa, wewe Mati ana pesa hiyo unayozungumzia wewe bwana.
Alikuwa mle ndani na simu. Mati, niko kwa Alias. Lakini simkuti, nakuta ametoka. Na nimemuuliza Petro, ananijibia kuwa amevuka Bujumbura. Mati akaniambia Alias yuko hapa nje hapa kwenye polisi. Utafanyaje sasa? Akasema kesi sasa inabakia wamfunge Ramakeli. Na Ramakeli akiwa ndani ni kama vile kesi tunayanenepesha. Na Ramakeli hajui kitu.
Alikuwa husiki.
Maskini wa watu. Hahusiki na kitu. Maskini wa watu. Na inawezekana ukimtia ndani, sasa nikafikiria ukimtia ndani inakuwa kama vile tunabulua mtu ambaye hana kesi akikuwa ndani, akishakuwa kwenye polisi, atoke innocent, atakuja nikaseme aje kutoka kwake mle labda afanye nini?
Innocent.
Alipe.
Kwa hiyo ikabidi ujipeleke polisi.
Peke yangu, nauli yangu. Nikatoka huku kwa Aliasi, Kasenga titi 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 kwenye pikipiki. Nikafika kumonima, nikatoa kila kitu nilichukua nako mfukoni, nikaita mke wangu, kaambia nenda wanifunge. Nipe simu ya Mabustoni, nikampatia Android, nikampatia kila kitu. Akaniambia safi. Sasa wewe uko na akili timamu? Hii studio wewe kujitosha ndio ya kufunga kama mie ndo mwenye kosa. Mati anafungwa huko hana kosa. Mwenye kosa ni mimi. Sasa inahitajika niwe pale.
Sawa, nishakusikia. Kwa hiyo ukafika polisi. Mimi nataka kujua lengo na nena madhumuni ya kupiga picha mle ndani kwa Aliasi ilikuwa ni nini? Kwa sababu tunajua ulienda polisi ukafungwa, ukafanya kama siku mbili, ilikuwa ni usaliti.
Kwenye usaliti. Imekuwa usaliti tu, usaliti tu, usaliti.
Wakati alikupa ufunguo kwa njia nzuri, uende uzagamuani huko. Kwa kuwa tayari alikusupport kwenye kumsaliti mke wako, basi naye ikabidi na yeye umsaliti.
Ndio yale yale.
Ndio yale yale.
Yale yale. Uko.
Sawa sawa. Okay, katika hali ya kumalizana na wewe, ni swali gani ambalo ulikuwa unategemea tutakuuliza lakini hatujakuuliza?
Wewe ndo na maswali yako yote yako safi. Yote yako safi kabisa.
Sawa sawa.
Ila wewe
Naomba uigize kwanza kidogo kama Kicheche. Ni enjoy.
sihataki. Sihataki tena.
Unataka kuigiza kama Kicheche?
Hapana, umeniharibia.
Kwa nini? Nimekuharibia nini?
Umeniharibia kwa vingi.
Kama nini?
Cha kwanza kuniuliza mambo ya upaparazi. Upaparazi nimeshawacha baada kama ya miaka kadhaa. Alafu tena unayarudisha.
Lakini kuna madhara.
Aliasi hayupo. Sasa tu tunamrudisha Aliasi itakuwaje? Umbo Aliasi kama mazabu zake. Mababu zake. Tayari hayuko tena.
KAMBAMBILI, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Asante, Mungu akubariki, na tukikuhitaji tena bwana usisite kuja.
Lakini sitakuja. Waya maswali ya kuja kunieleza utauliza tena paparazi tena. Siyataki. Wewe ni mwehu. Kwa kipindi ambacho naalika msanii kuwa na muda ya kumpa muda wa kuwafikiria, tutakuswali maswali haya. Lakini kwa mwendo huu sikuji. Wewe ni mwehu.
Na mpenzi mtazamaji wa MWK TV, nikiwa na maana Mwana Wekaya TV. Tumepiga mastori mengi sana na Kicheche wa Kongo. Exe KAMBAMBILI. Kafunguka vitu vingi sana. Umemsikiliza hapa anavyotendea haki sauti ya Kicheche. Comedian mwenye umaarufu sasa hivi kwenye tasnia ya comedian East Africa. Mimi natoka Samba Kani Ujiko, mara nyingine tena endelea kusubscribe, kulike, kushare, then kudrop comment na unatuambia unatufuatilia ukiwa nchi gani. Sina la ziada. Alamsiki.